Habari mtazamaji, bila shaka umzima buheri wa afya. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Said Meck Sadik amewaonya wamiliki wa daladala mkoa wa Dar es Salaam kuacha kupuuzia vikao vya kujadili namna ya kuanzisha makampuni ya usafiri wa mabasi yaendayo haraka DART na baadaye kuanza kuilaumu serikali kwa kusema kuwa hawajapewa nafasi kama Watanzania. Mheshimiwa Sadiki ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wa majadiliano kati ya mradi wa usafiri wa haraka jijini Dar es Salaam DART na wamiliki wa daladala Dar es Salaam Dakoboa, mkutano uliolenga kujadili maendeleo ya uanzishwaji wa makampuni ya usafiri wa haraka jijini Dar es Salaam.
Wamiliki wako zaidi ya 3,000 lakini wanakuja 50, wanakuja 100, haipendezi. Hata hicho kitu tunachotaka kukijenga hatutakifanya. Matokeo yake itakuja tena lawama. Serikali ilikuwa na watu wake ndio imewapa mradi huu wa kuendesha mabasi ya daladala, wakati serikali hii hii ndio tunatoa fursa ya nyinyi wamiliki wa daladala katika jiji hili la Dar es Salaam ndiye mjitokeze kumiliki mabasi yaendayo haraka.
Dakoboa na Wadaa tunaomba tuanze, tusisubiri waje wengi, wachache waliopo tuanze. Kama ni kampuni hizi zianzishwe ili wachache tuanze hisa, kwa sababu ukingojea wengi ni ngumu. Wengine kama hivi wamezoea hiyo shilingi mbili mbili kila siku anaikusanya, sasa unamwambia asiipate ni shida.
Tuendelee na Kurasa. Utafiti uliofanywa nchini Tanzania na asasi isiyo ya kiserikali ya Twaweza umebaini kwamba asilimia 41 ya wagonjwa wanaokwenda katika vituo vya afya vya serikali wamekosa dawa zilizoandikwa na daktari kwa matumizi sahihi ya mgonjwa. Mtafiti wa Twaweza Bwana Elvis Mushi amesema katika utafiti huo wamebaini kuwepo kwa upungufu mkubwa wa upatikanaji wa dawa katika vituo hivyo na hivyo kukwamisha utoaji wa huduma bora za afya kwa wananchi.
Asilimia 58 ya upatikanaji wa dawa katika vituo vya afya ni hauwezi kusema ni glasi ambayo haina maji, ni you can't say it's half full. Au kuna kwa sehemu kubwa dawa zinapatikana, lakini pia asilimia 41 ambayo inadhihirisha kwamba dawa hazipatikani inatuonyesha dhahiri kwamba bado kuna pengo na kuna umuhimu wa kuhakikisha kwamba dawa zinapatikana katika vituo hivi vya afya ambavyo wananchi hususan wenye ambao wanatoka katika kaya za kimaskini wanatembelea.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Uchunguzi uliofanywa na mtandao wa madeni na maendeleo nchini Tanzania TCDD umeeleza kuwa tumaini la wakazi wa Mtwara kwa sasa ni tete na wanahitaji msaada wa kisaikolojia, faraja na tumaini kutoka kwa Rais Jakaya Kikwete. Akiongea na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa TCDD Bwana Hebron Mwakagenda amesema kuwa hali hiyo imebainika wakati mtandao huo ulipokuwa ukifanya uchunguzi juu ya hali ya wananchi wa Mtwara kwa sasa mara baada ya vurugu zilizotokea wakati wa madai ya maslahi ya gesi iliyogundulika mkoani hapo.
Tulivyosema, kuna majeraha makubwa ya kibinadamu, ya kisaikolojia na kadhalika. Kazi kubwa ambayo tunatakiwa tufanye kama taifa ni kutibu yale majeraha. Na wao wamesema mtu anayeweza kuanza kuyatibu yale majeraha ni rais wao. Kwa hiyo tunadhani kwamba rais aitikie wito wa watu wa Mtwara kwenda kuwasikiliza, kwa sababu wasaidizi wake wamemwangusha, hawajaweza kuwasikiliza au kuwatimizia yale ambayo walikuwa wanahitaji.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.